Not to that. Ukitaka kuingia kanisani, funga kitambara kwa kichwa. They don't observe and check into the reason kwa nini Paulo alisema wamama wafunge kitambara. Wanaichukua na wanasema na usivae vipuli, maana Paulo alisema na wamama wasiende mbele za watu na vipuli vya dhahabu na nguo za maana. Sasa watu wanaishi maskini sababu wamechukua maandiko fulani wakaitumia hivyo hivyo pasipo kuangalia ufunuo. I give you the blood for the atonement of sin. Genesis chapter number 9 verse 4. Mungu in his wisdom anaambia Noah, nimekupa ruhusa kula nyama, lakini sio damu. Maana ndani ya damu unaweza kula wanyama walio na kasoro, na ukinywa damu yake umekunywa kasoro. Na sisi tunakunywa damu ya Yesu, hatunywi kasoro, tunakunywa uzuri wa Mungu. Nitafika huko. Oh, nimeenda mapema. Maandiko inasema, na mnapoleta sadaka msilete sadaka iliyo na madoadoa ama kilema. Kumbe ulema ama mtu kuwa kilema ama kiumbe kuwa kilema hakiko nje, kimeanzia ndani. It is in the blood system. Mungu akajua uhai wa mnyama wote iko ndani ya damu. Mtu anaweza akaongezewa maji sawa, lakini damu ikiisha, damu through hemorrhage or whatever, or sickle cell anemia, lack of blood, ikiisha huyo mtu hufa. Maana blood imebeba hata chakula cha mtu, inatembea nayo. Na kuna kitu kimoja kimepewa uwezo wa kufanyia kazi blood, inaitwa the heart. It pumps blood and circulates blood to every part of the body. Blood. That is how important the blood is. Mapafu yako ni kwa ajili ya pumzi, lakini